Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samio Love TV. Hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salama salimini, Young African dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umeweza kuchezeka katika viwanja vya Meja General, mchezo ambao ulianza kuchezeka majira ya saa 10 kamili jioni. Ilikuwa ni mechi ya paswa vichwa, ilikuwa ni mechi ya kipekee, mechi ngumu kwelikweli ambayo imewatoa roho wananchi Yanga. Kiukweli wameponea chupu chupu, maana sio kwa mashambulizi hayo ambayo wameweza kuyaonesha leo JKT mbele ya wananchi hawajawaogopa, kwa sababu walikuwa nyumbani kwao, walikuwa wanatamba na kuvimba kwa sababu wapo katika viwanja ambavyo wamevizoea, yaani wapo nyumbani kwao, walivimba na kutamba kwa sababu wapo kwao. Lakini licha kwamba Yanga wamekuja kupata goli katika dakika za mwishoni, katika dakika za nyongeza, lakini goli hilo ambalo liligonga mwamba na kuingia katika nyavu, mwamuzi refa aliyechezesha mechi hii amelikataa goli na kupotezea. Na hatimaye kingine pia ambacho kimeiponza Yanga goli hilo kukataliwa ni kutokana na nini? Mechi hizi za ligi kuu ya NBC Premier League huwa hawatumii VAR. Laiti kama kungekuwa na VAR basi hapo ungejulikana ukweli kwamba hilo ni goli au sio goli. Mwana mwamuzi amepotezea na kusema kwamba sio goli, hatimaye na kuendelea kuchezesha kabumbu mpaka dakika 90 za mchezo zikazimalizika. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa upande wa JKT Tanzania, lakini pia ilikuwa ni ngumu kwa upande wa wananchi Yanga. Tunaona JKT Tanzania wenyeji wa mchezo walimiliki kabumbu hiyo kwa asilimia 41, huku wageni wa mchezo huo Yanga walimiliki mchezo huo kwa asilimia 59. Mechi ilikuwa ni ngumu licha kwamba walimiliki, lakini mechi ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga, maana JKT Tanzania walijiamini na hawakuwaogopa kabisa wapinzani wao Yanga ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa ndio wao wanaongoza ligi, lakini sasa hawakuwaogopa JKT Tanzania, yani waliwapelekea mashambulizi ya nguvu tu. Naona mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ya kipekee kweli kweli. Lakini kingine ambacho kimeiponza Yanga kuweza kushindwa kutamba mbele ya JKT Tanzania kwa ushindi, yani uwanja ulikuwa ni mbovu, uwanja ni mbaya, uwanja ni mbaya kweli kweli, yani umejaa matope, umejaa maji, yani uwanja ulikuwa ni mbaya. Hii nao ni moja ya sababu ambayo imefanya Yanga kuweza kushindwa kutamba mbele ya JKT Tanzania kutokana na uwanja huo ni mbovu. Tunaona mechi iligairishwa ambapo itakuwa wacheze jana, lakini ikashindikana kutokana na uwanja huo ulikuwa umejaa maji, lakini hatimaye leo ndo ikabidi uwacheze, lakini bado uwanja ulikuwa sio mzuri. Hivyo wakaendelea kuonyeshana umwamba, lakini hatimaye tukaona dakika za kipindi cha kwanza dakika 45 mechi ikawa imeshindikana kweli kweli. Hakuna aliyeweza kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzio, kaenda break. Lakini baada ya kurejea kipindi cha pili bado mambo yakazidi kuwa ni magumu. Hata kocha Gamondi alipojaribu kubadilisha kufanya sabu, bado mambo yalizidi kuwa magumu, yani Yanga hawakufanikiwa kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania. Tukumbuke hapo mwisho katika raundi ya kwanza ambapo tunaona katika mzunguko huu wa ligi kuu ya NBC Premier League katika raundi ya kwanza tunaona Yanga waliwafunga JKT Tanzania mabao 5-0, lakini raundi ya pili hii katika mzunguko wa ligi kuu ya NBC Premier League tunaona Yanga wameshindwa kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania, hatimaye wametoka sare pasipo kufungana goli hata moja moja, na hatimaye wameambulia kugawana pointi moja moja. Yanga mwanzo walikuwa na pointi 58, lakini hatimaye tunaona leo sababu wametoka sare na kugawana pointi moja moja, mpaka sasa hivi wananchi watakuwa na pointi 59. Kwa hiyo bado wanaongoza ligi kuu ya NBC Premier League, nafasi ya pili wakifuatia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na nafasi ya tatu wakifuatia Simba Sports Club ambao mpaka sasa hivi wanaonekana kutetemea, bado hawajawa vizuri kweli kweli kwenye mbio za kuwania ubingwa wa NBC Premier League bado hawajawa vizuri, lakini ndio hivyo Yanga bado anazidi kupiga mwingi licha kwamba leo amepoteza, lakini alama moja ni muhimu sana kwake. Lakini pia JKT Tanzania nao wamejitahidi kuzuia, wamepata alama moja kibabe kabisa kwa kutoka pasipo kufungana katika siku hii ya leo. Timu ndogo wengine huwa wanazibeza na kuona kwamba hazina uwezo wa kuweza kuzifunga timu kubwa, lakini uwezo huo wanao, kwa sababu hata Simba alifungwa na Mashujaa FC kwa njia ya mikwaju ya penalty, ambapo Mashujaa FC walishinda mabao 6 huku Simba Sports Club akishinda mabao 5 tu katika mbio za kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup. Hatimaye Mashujaa FC wakawa wameondoa Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimetokea katika siku hii ya leo. JKT Tanzania wamevimba mbele ya Yanga na hatimaye kuwazuia Yanga wakashindwa kupata ushindi wa Bao, lakini ndio hivyo, goli ambalo Yanga walilifunga mwamuzi amepotezea na kusema kwamba hilo sio goli. Wewe una maoni gani katika mechi hii ya leo ambayo imeweza kuchezeka huko Bunju katika viwanja vya Meja General, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu ya kipekee kweli kweli, yenye ugumu wa kipekee ambayo imeacha gumzo kweli kwenye mitandao ya kijamii, hasa goli hilo ambalo limekataliwa. Wewe una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania? Wewe una maoni gani? Hebu tutumie maoni yako, tutumie komenti zako hapo na tutazipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.